Nataka kuongezea mwalimu.
Mimi nataka nikuongezee kitu kimoja hapa, brother Jaffa.
Karibu, karibu brother.
Unajua, wakati unazungumza umenikumbusha jambo zito sana.
Ndio,
Mheshimiwa Rais huwa anajua wakati akizungumza haya, jamani, kuna mkono kama ulivyosema kwamba vyombo alivyonavyo vinatosha kabisa kumpa taarifa za uhakika.
Kupata taarifa.
ndio.
Mimi niliwahi kuangalia hotuba ya rais wa Kenya Ruto, anaeleza jinsi gani ambavyo kuna mataasisi ya nje yamewekeza Kenya kwa ajili ya kuleta vurugu
Ruto.
Ndio.
ndani ya Kenya, na akaitaja Ford Foundation. Sasa nakupa hii Ford Foundation ndani ya Tanzania. Sasa maanake wewe si shekhe, unataka mambo ya ushahidi. Februari 2025 Ford Foundation wameipa fedha za kutosha taasisi moja inaitwa Twaweza ambayo iko hapa ndani ya Tanzania. Nikutajie kiasi?
Bilioni ngapi?
Pesa nyingi sana shehe. Sio tu hiyo, Februari hiyo hiyo 25 Ford Foundation waliidhinisha kiasi cha dola 315,000 kwa taasisi inaitwa Tanzania Bora Initiative kwa lengo la kuwajengea uwezo vijana wa Kitanzania kupashana na kuchakata habari mtandaoni za masuala ya demokrasia. Unaelewa sasa? Sijamaliza, ngoja nikuambie. Hapo nilikuwa kwenye Februari. Aprili 2025 Ford Foundation hiyo hiyo ikawapa Amnesty International Tanzania dola 300,000.
Ford Foundation ni taasisi gani?
Ni taasisi ya Kimarekani hii ambayo imejipa mamlaka kwamba tunaangazia mambo ya kijamii, mambo ya nini, lakini huko ndani tena tunakueleza moja tu hapa, tunakueleza moja tu.
Inamilikiwa na nani?
Mei 2025 Ford Foundation waliidhinisha kiasi cha dola 200,000 ya kusapoti harakati za haki za binadamu na watetezi wake. Mbona unashtuka shehe?
Hamna.
Naendelea. Julai 2025 Ford Foundation wametoa dola 100,000 kwa mtandao mmoja unaitwa Jamii Forums.
Ambayo hivi karibuni ulifungiwa.
Na hizo ukizitaja katika dola, mwingine anaweza asipate pia.
Anaweza asipate picha, ngoja mimi nizichukue tuweze kuiweka katika muktadha wa nani. Chukua dola 315,000 zidisha, sasa hivi dola iko ngapi?
700,000,
2700 na kitu, unaweza kuangalia hapa, zidisha,
Ni hatari, ni pesa nyingi sana.
pesa nyingi sana
milioni 700 au.
zaidi. Mtu anaweza akapewa milioni zaidi ya 600 700 kwa ajili ya kuchakata taarifa tu mitandaoni, pesa ambayo una uwezo wa kuichukua ukaenda kujenga zahanati. Kwa nini mitandao ya kijamii? Kwa nini usiichukue kama kweli una nia dhati ya kuwasaidia vijana? Ichukue, wape mitaji. Machinga anahitaji mtaji wa dola ngapi? Kwa nini wasichukue hizo wakawa wanawapa hawa vijana wanaohitaji kujiendesha kibiashara na nini? Ukitaka taarifa hizi nenda kwenye mtandao wao wenyewe Ford Foundation, watakueleza kila kitu, ushahidi kila kitu wameweka pale orodha, labda waondoe sasa hivi.
Na pale Mheshimiwa Rais wakati anazungumza
Nilipitia hiyo.
Naam, anajua.
anajua kwamba Ford Foundation ndiyo mataifa yote yenye machafuko, ndio mkono unaotumika kupewa pesa hawa Ford Foundation. Hapa Tanzania wametumika kwenye vurugu zilizotokea na bado wanaendelea kutumika kuwachochea watu, ni kinachoitwa Disemba 9. Lakini hawa Ford Foundation hawa, ukiangalia mataifa yote yenye machafuko hawa wamehusika. Madagascar wamehusika wa Ford Foundation. Kwa hiyo ni chombo kinachotumiwa kufadhili harakati zote zinazoitwa za mapinduzi, kuja kuondoa zile regime, zile serikali ambazo wao hawapati maslahi yao.
Naam,
Mimi nitaka nimalizie jambo moja.
kabla hujamalizia jambo, tunapata mapumziko kidogo, tukisha tutarejea hapo kwako.
Kuna sawa.
Tupate mapumziko mtazamaji na msikilizaji.